Lakini pia niwashukuru sana na kuwapongeza jeshi la polisi katika maandalizi ya uchaguzi. Na jeshi la polisi hapa lina sura mbili. Moja, tunao polisi ambao ni waandishi wa habari. Ndio maana tuna msemaji mkuu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo waandishi wa habari mjue kwamba ndani ya jeshi la polisi pia tuna wanataaluma wa taaluma ya habari. Lakini sura ya pili, hawa ndio walinzi wa amani katika taifa letu. Hatuwezi kufanya kazi bila kuwa na walinzi wa amani. Lakini ulinzi wetu wa amani ni tofauti na nchi nyingine katika bara la Afrika. Sisi ulinzi wetu wa amani unashirikisha jamii. Ndio maana leo tuna polisi jamii. Naomba polisi jamii msimame. Maana watu wanadhani polisi jamii ni maafisa wa polisi, lakini wamepewa kazi kushirikiana na nani? Na jamii. Kuhimiza nini? Jamii ishiriki katika ulinzi. Naomba mketi. Kwa na nyinyi niwashukuruni sana na niwapongeze kwa kuona umuhimu wa kushirikiana wanahabari na jeshi la polisi katika maandalizi ya uchaguzi. Hatua hii inaakisi dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kukuza demokrasia, kudumisha haki, kuendeleza amani na kuimarisha uwajibikaji nchini. Amani, haki na kuimarisha uwajibikaji nchini. Na amani ndio msingi wa mambo yote. Na amani inazaliwa pia na ustahimilivu, zile R4 za Mheshimiwa Rais. Na unapokuwa mstahimilivu haina maana wewe ni mnyonge au ni dhaifu. Ustahimilivu maana yake umeyaweka maslahi ya taifa lako juu ya wewe mwenyewe. Na ndio maana kauli yoyote inayosema tutafanya hivi linaloelekea kuvunja amani, huyo mtu hajui umuhimu wa amani. Amani ndio jambo la kwanza, mengine yanafuata. Na tunapata shida siku hizi kwa sababu wengi hatukupitia tena jeshi la kujenga taifa. Tungekuwa tumepitia jeshi la kujenga taifa, wengi wetu tungeelewa umuhimu kwamba jambo la kwanza ni taifa, baada ya hapo sisi. Na msingi wa amani katika Tanzania pia umejengwa na maelewano. Miongoni mwa taifa ambalo daima limesisitiza maelewano na majadiliano ni Tanzania. Na ndiyo zile R4 za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lengo lake ni kujenga msingi wa amani katika zile R4. Kwa hiyo vyombo vya habari, nyinyi ni sehemu muhimu katika historia ya nchi yetu. Nyinyi mna jukumu kubwa tu. Kwanza la kuwaelimisha wananchi kuhusu haki ya kujitawala. Haki ya kujitawala na umuhimu wa taifa letu. Kwamba Tanzania ina haki ya kujitawala. Ni taifa huru, sovereign state. Na kama ambavyo nimesema mara nyingi, kila taifa lina haiba na hulka yake. Tanzania haiwezi kufanana na nchi nyingine. Tanzania ni Tanzania. Ina haiba yake, ina hulka yake, ina tabia yake, ina mwelekeo wake, ina utamaduni wake, ina mila zake, ina desturi zake, ambao kwa wengine wanaweza kaona kabisa haya mambo sio muhimu, lakini kwa Watanzania ni jambo muhimu. Na ndio maana ina alama zake, ina wimbo wake wa taifa. Kuna mambo tu yakifanyika wanasema hii sio tabia ya Watanzania. Huyu mtu amefanya tabia sio ya Watanzania. Watanzania hawana tabia hiyo. Swala la kubaguana sio tabia ya Watanzania. Swala la kutwezana sio tabia ya Watanzania. Vurugu sio tabia ya Watanzania. Tanzania wana njia nyingi za kudai haki zao bila vurugu na haki zinapatikana. Kwa hiyo sisi ni taifa huru na hilo lazima mlisisitize. Lakini taifa huru linalosisitiza umoja wa kitaifa. Na katika bara la Afrika hili ni muhimu sana. Nchi nyingi za Kiafrika bado ni mataifa, natumia neno changa ukilinganisha na mataifa mengine. Bado tunajenga taifa, bado tunajenga umoja. Na katika hili, kwa wakati wenu, rudieni tena hotuba ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kuhusu nyufa. Nyufa. Maana yake bado kuna vitu lazima tuendelee kuvikemea Ili tuendelee kuimarika katika umoja wetu. Kwa hiyo nyinyi pia mmekuwa ni kiungo cha mshikamano wa kitaifa tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hadi leo wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiungo cha mshikamano cha kuwafanya Watanzania washikamane. Hilo ndio moja ya haiba huruka ya vyombo vya habari vya Tanzania, na tumeviona hivyo katika matukio makubwa wa umri wangu wakati wa kupigania uhuru, wakati wa vita dhidi ya Nduli Idi Amin, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipovunjika, lakini wakati wa maradhi ya korona, vyombo vya habari vilikuwa vilijenga mshikamano wa taifa. Lakini nyinyi pia mmekuwa watu ambao mmewafanya Watanzania wawe na fahari ya maendeleo yao. Hamwezi kuwa taifa huru lenye amani linalojitambua bila kuwa na fahari ya maendeleo yenu. Ndio, changamoto zipo, lakini moja ya kazi ya vyombo vya habari ni kusimamia fahari ya Watanzania katika maendeleo yao. Tumepiga hatua katika baadhi ya mambo katika kipindi kifupi. Ningelikuwa na muda tungeelezana nchi hii ilikotoka mwaka 61, hasa kwa kizazi cha sasa kinachodhani Tanzania ilikuwa hivi ilivyo. La hasha. Katika nchi zote za ukanda huu wa Afrika Mashariki, sisi Rwanda na Burundi ndio nchi zilizopata uhuru tukiwa na maendeleo ya chini kuliko nchi zote, kwa sababu sisi kisheria hatukuwa koloni la Waingereza na wale hawakuwa koloni la Wabelgiji. Sisi tulikuwa ni nchi za udhamini wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Waingereza hawakuona sababu gani waendeleze Tanganyika ambayo haikuwa koloni lao. Walifanya hivyo kwa nchi za jirani ambazo zilikuwa makoloni zao, na moja ni jirani yenu hapa Malawi na Zambia. Kwa unayoona yote haya. Na Mwalimu alipenda kulisema jambo moja kwamba nchi hii inapata uhuru mwaka 61, tulikuwa na wahandisi wa Afrika wawili tu, na mmoja alifariki kwa ajali ya gari hapa Mbeya, tukabaki na mhandisi mmoja. Sipoelewa haya, hatuwezi kuwa na fahari ya maendeleo yetu. Tukiyafahamu hayo, tutaona katika kipindi hiki tumepiga hatua kubwa ya maendeleo, ingawa bado tuna safari ya kuendelea kuimarisha maendeleo yetu. Tumepata uhuru.